Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema jumla ya vijiji 53 vya mkoa wa Njombe vitapatiwa huduma ya maji safi na salama katika mwaka huu wa fedha. Ametoa kauli hiyo jana wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Wanging'ombe katika mkutano wa hadhara katika kata ya Ilembula. Waziri Mkuu amesema zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zimetengwa kwa ajili ya kugharamia mradi huo wa maji katika miji ya Makambako, Njombe na wilaya ya Wanging'ombe. Amesema kati ya vijiji hivyo vitakavyopatiwa maji ni vijiji 22 ni vya wilaya ya Wanging'ombe, hivyo amewaomba wananchi hao kuwa na subira. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu, tayari zabuni ya mradi huo imeshatangazwa, hivyo wameagiza viongozi wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji watafute mkandarasi mzuri. Amesema lengo la serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji katika umbali usiozidi mita 400 kutoka mahali anapoishi.
Nataka nikujulishe kwamba tulishatenga fedha bilioni 2 kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa ambao tunaamini utapeleka maji Makambako, utakuja maji hapa wilaya hii Ilembula pamoja na pale makao makuu, lakini pia na Ihanja utanufaika, lakini na mji wa Njombe. Tumeshapata chanzo kikubwa sana, kina maji mengi ya kutosha, na ndio kwa sasa tumepanua wigo wa maeneo ambayo yataweza kunufaika.
Waziri Mkuu ameitoa kauli hiyo baada ya mbunge wa Wanging'ombe Mhandisi Gerson Lwenge kumwomba awasaidie katika kutatua kero ya maji. Saidi Makala, Channel 10.